Ile hatua za maisha ya mwanadamu. Hatua za maisha ya mwanadamu. Hebu tu nifundishe kidogo alafu tupate muda wa kusali. Leo hatutakuwa na maombezi, tutakuwa na sala tu taratibu tu vizuri mpaka tumalize. Wiki iliyopita nilifundisha nikasema ziko hatua 12 za maisha ya mwanadamu. Kuna hatua ya kwanza tukaangalia ambayo ilikuwa ni hatua ya utupu. Alafu kuna hatua ya pili, haleluya, ambapo hatua ya pili tukasema ni maisha ya chini au local life, maisha ya chini. Tukasema hivi, Mungu akitaka kumuinua mtu anaangalia yule ambaye yuko wapi? Yuko chini. Kwa hiyo mtu ambaye yuko chini ni sifa ya kuinuliwa na Mungu, ni sifa ya kufanikishwa na Mungu, mtu ambaye yuko chini. Na pia unapokuwa chini, kwa maana ya kushuka mbele za Mungu vizuri kwa unyenyekevu, ndivyo jinsi Mungu anakuinua. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na hali ya kujikweza, Mungu hakuinui. Ukiwa na hali ya kujikweza kwenye ndoa, Mungu hiyo ndoa haiinui. Ukiwa na hali ya kujikweza katika uchumi, ukajifanya wewe ni tajiri, una pesa nyingi, Mungu hakuinui. Ukiwa na hali ya kujikweza labda katika nchi, au basi wewe labda ni mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, Bwana amekuinua kidogo, alafu ukaanza kujikweza kwamba mimi ndio mimi, ujue hiyo ndio nini alama ya kwanza ya kushushwa. Kwa hiyo sifa ya kuinuka ni kufanyaje? Ni kushuka. Sasa leo tuangalie hatua ya tatu ya maisha ya wanadamu. Hatua ya kwanza ni ya utupu, hatua ya pili ni ya local life, maisha ya chini. Hatua ya tatu tuangalie leo ambayo nimepa jina inaitwa general life kwa lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tunasema ni maisha ya kawaida. Yes, maisha ya nini? Ya jumla. Bado ni sawa tu. Haleluya. Mimi hapo nikasummary vizuri ili tuelewane, maisha ya ushirika au maisha ya kushiriki. Haleluya. Kwa Kiingereza tunasema ni general life, maisha ya ujumla. Sio maisha ya peke yako tena. Ni maisha ya wengi. Okay, nisikie vizuri hapo sasa. Anza kunisikia vizuri. Fungua masikio yako sasa unisikilize. Hatua ya tatu ya maisha ya mwanadamu au mtu ambaye anafikiria kufanikiwa, lazima ahame kwenye kujifikiria mwenyewe, aanze kufikiria wengine. Mnisikie vizuri. Mtu ambaye anahitaji kufanikiwa katika maisha, katika ndoa, familia, watoto, uchumi, utumishi, maeneo yote, jambo ambalo anatakiwa afanye ni kutoka kwenye kuanza kujifikiria yeye, kuanza kufikiria wengine. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, kupiga hatua, lazima utoke kwenye kuanza kujifikiria mwenyewe, uingie kwenye kujiconnect na watu, kwenye kujiunganisha na watu. Watu wote ambao wamefanikiwa katika fedha, katika uchumi, katika maisha, ndoa, utagundua wametoka kwenye kujiangalia wenyewe, sasa wameenda kujiunganisha na watu. Wakamwambia Mungu, Mungu naomba uniinue katika maisha yangu haya. Alafu Mungu anaachilia hao watu na huyu mtu anaenda kujiconnect. Hata ni biashara unafanya, haiwezi kufanikiwa ukiwa mwenyewe. Hata ni kilimo unafanya, huwezi kufanikiwa ukiwa mwenyewe. Angalia watu wote ambao wana ubinafsi, ambao wako wenyewe wenyewe, ndio utagundua hao ndio masikini wa kwanza, hao ndio wenye shida wa kwanza, hao ndio wenye dhiki wa kwanza, hao ndio wenye kila aina ya adha. Kwa nini? Wako wenyewe wenyewe. Mungu hamuinui mtu akiwa mwenyewe kabisa. Kuna andiko hapa nitakusomea. Tuanze kwanza hapa, tuambiane. Ukitaka kupiga hatua, usijifikirie mwenyewe, hama. Usianze kujipa moyo kwamba as long Mungu ananielewa imetosha. Sikiliza, kuna wanadamu pia wanatakiwa wakuelewe. Mimi sijali kuhusu watu, sijali kuhusu watu wanasema nini. Mimi I don't care, sijali. Ni kweli don't care, lakini uende popote. Wanaopiga hatua ni wale ambao wanaanza kuangalia wanaowazunguka. Umeelewa vizuri? Narudia tena, unafanya labda ni biashara yako pale, kitu cha kwanza ambacho unataka ufanye, hao watu ambao wanakuja kwenye hiyo biashara wanaongeleaje hiyo biashara? Unaelewa vizuri eh?
Hata kama ndio wanakutukana, wanasema vibaya hii biashara, wewe chukua ile kama changamoto, alafu anza kuboresha. Ukiwa unahitaji fedha, wewe hauna fedha, mwenzako ana fedha. Sawa sawa, eh? Ni kwa jinsi gani unaweza kuconnect na huyo? Unaweza kuunganika. Jamani, mnisikilize na mnielewe. Kama tunataka kufanikiwa, toka kwenye ngazi ya mwenyewe. Narudia tena, kama kweli watu wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha na mikoani tuna nia ya dhati, tuna kiu ya dhati ya kufanikiwa kwenye maisha, toka kwenye ngazi ya mwenyewe mwenyewe, hama hiyo ngazi, nenda kwenye ngazi ya watu. Ndio maana Jumapili nafikiri iliyopita nilifundisha, Mkristo lazima ujifunze kuishi na watu wa aina zote. Kuna watu wana akili, kuna wengine akili hawana. Kuna watu wanajua, wengine hawajui. Wewe ujifunze kuishi na watu wanaojua. Ujifunze kuishi na watu ambao hawajui ambacho unakifanya. Ujifunze kuishi na mazingira ambayo pia huyajui. Unaelewa eh? Bwana asifiwe sana. Yaani haya ndio fundisha hapa. Huu ndio ufunguo wa kufanikiwa. Haya ukiacha hapa hapa madhabahuni hapa, hata niombeje huendi popote. Narudia tena. Kuna mazingira ambayo huyajui, ujifunze kuishi hayo mazingira. Kuna watu ambao huwajui, wanawaza nini, wanafikiria nini, huwajui. Lakini hao watu kuna wakati Mungu ameweka baraka ndani yao. Ujifunze namna ya kuishi nao hao watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba unisomee kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Haya. Anasema, asoma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, ndiyo,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akawa nafsi hai.
akawa nafsi iliyo hai. Nimekusomea huu mstari ili nikupe maana ya maisha. Kuna watu hatujui hata maisha ni nini. Tunaishi lakini hatujui ni nini. Kuishi ni kuwa hai. Ndio maana hili neno hai kwenye Biblia ya Kiingereza anasema and man become a living soul, kwamba Bwana alimpulizia mwanadamu pumzi ya uhai akawa nafsi iliyo hai. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema ni huyu mtu akawa living soul, nafsi inayoishi. Okay. Maisha ni matendo, ni mkusanyiko wa matendo yanayozaa, yanayoumba, yanayotengeneza, yanayomiliki. Nisikie vizuri, narudia. Maisha, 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 life, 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 maisha. Maisha maana yake ni mkusanyiko wa matendo yanayoumba, yanayotengeneza, yanayozaa, yanayomiliki. Nataka nitengeneze maisha yangu ya ndoa yawe mazuri. Natafuta matendo yatakayotengeneza maisha yangu. Sawa sawa, eh? Natafuta matendo ambayo nikiyatenda yataniumbia ndoa nzuri, matendo ambayo yatanizalia ndoa nzuri. Okay. Bwana asifiwe sana. Napofundisha hizi hatua za maisha ni kwamba hapa nakupa matendo. Matendo gani ambayo ukiyafanya yatakuzalia mema? Matendo gani ambayo ukiyafanya yatakuzalia kupiga hatua? Bwana asifiwe sana. Yaani kuna jinsi nataka unielewe kwamba tunavyoishi ni machaguo yetu. Kama tuna maisha mabaya, usitafute mchawi. Angalia umetenda nini. Angalia umetenda nini. Kile ambacho umetenda ndicho ambacho kimekuzalia matokeo ya jinsi ulivyo. Ukiona pale kwako magomvi yamekuwa mengi, kuna tendo wewe baba umelifanya. Ile tendo ndio limezaa ugomvi. Ugomvi ni matokeo. Sawa sawa. Ukiona mtu ana pesa nyingi, kuna matendo ameyafanya. Hayo matendo ndio yamezaa matokeo. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Unajifunzia wapi? Angalia wao wametenda nini.
Ukiona wewe upige hatua, kuna vitu hutendi. Mwenzako anatenda, ndio maana anapiga hatua. Narudia tena, yaani mnielewe na mjitahidi kunielewa ninachosema hapa. Hata nikiomba namna gani, kama hautendi haiwi. Haleluya. Kuna matendo nikiyatenda nitamiliki nyumba. Kuna matendo nikiyatenda nitanunua gari. Kuna matendo nikiyatenda nitakuwa na afya njema. Kuna tendo nikilitenda watu watanichukia. Kuna tendo nikilitenda watu wataniheshimu. Nataka kwa Morombo iniheshimu. Kuna tendo nitatenda kwa Morombo itaniheshimu. Kwa nini? Kuna tendo. Haleluya. Ndio maana na kauli yangu, maisha nini? Ni marahisi. Ni wewe unatendaje? Ni wewe unafanyaje? Unatendaje? Ukitaka watu wote wakukimbie, yani tukuache uishi mwenyewe, tenda. Tutendee vibaya, tutakuacha ukae mwenyewe. Kwa nini? Matendo. Matendo yanakaribisha, matendo yanafukuza. Matendo yanafukuza mume, matendo yanamuita mume, matendo yanafukuza watoto, matendo yanawaita watoto. Matendo yanaleta mafanikio, lakini pia matendo yanafukuza mafanikio. Only action, matendo tu. Bwana sana. Nataka kupona. Kwa mfano, kuna mfano mmoja ambao nafikiri wengi mnaujua. Mkono wako huo ufanye hivi. Hivi, usifanye wewe, angalia hivi nafanya mimi. Mkono wako ukiufanya hivi, ukanyoka hivi, miezi mitatu panaunga hapa. Jointi zote hizi zinaunganisha kabisa, haujikunji tena. Yaani mkono ukae hivi miezi mitatu, mkono unaunga. Haleluya. Kama mmeenda kule Mount Meru, kuna watu wale ambao wamevunjika mguu, mapaja haya, wanawekewa jiwe la kilo hivi, si ndio? Wananing'inizwa hivi, wanakaa miezi mitatu minne ili weje paja alifanyaje liunge. Umeona? Kwa kumbe matendo ya kukaa sehemu moja hivi na mguu hivi, mguu ambao umevunjika, mguu unafanyaje? Unaunga. Kwa nini? Nimeutendea tendo la kukaa sehemu moja, mfupa ukaunga. Kipawa ambacho Mungu amekupa, kama haukifanyii kazi kinakufa. Kwa nini? Hujakitendea kazi. Haleluya. Labda Mungu amekupa kuimba, mfano tu huu. Kama hauimbi, sauti inapotea, koo linafunga, kwa sababu hautendi. Mungu amekupa labda mkono wa biashara, alafu haufanyi, hautaki kuwajibika kwenye biashara, uwezo huo unaondoka kwa sababu hautendi. Mungu amekupa namna labda uwezo wa kuajiriwa, mfano wa kuajiriwa, alafu wewe huendi kutafuta ajira na ufanye ajira, ule uwezo unaondoka. Haleluya. Wangapi mmenielewa? Punga mkono kama mmenielewa. Yaani nataka baada ya hapa uende ukatende. Kwa mfano, yaani mnielewe. Kwa mfano, Yesu alikuwa anawaponya watu kwa kuwaambia maneno. Anawaambia hivi, imani yako imekuponya. Sio imani ya Yesu. Yaani umejiponya mwenyewe. Yesu anamwambia mtu, alafu anamwambiaje? Imani yako imekuponya. Yaani Yesu hahusiki na kukuponya. Umejiponya mwenyewe. Kwa jinsi gani? Umeamini alafu ukatenda. Ugonjwa wowote ambao uko ndani yako ufanyie matendo, utaona kabisa ugonjwa huo unaondoka. Okay. Labda naumwa, najiambia kuanzia leo nimejiwekea miezi mitatu. Mnisikilize hapa. Umejiwekea miezi mitatu au miezi sita, najiambia nimepona. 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 Ni mzima, ni mzima. Miezi mitatu. Yaani huo ugonjwa unaondoka wote. Yaani unajiambia itoke ndani ya moyoni. Yaani itokee huko ndani. Mnamfahamu Joshua, walizunguka ile Yeriko. Wanaiambia chini, chini. Hivyo siku ya kwanza, ya pili, Siku ya saba, ya saba mara saba, kelele, Yeriko imeenda chini. Walianzaje? Walitenda. Matendo gani? Kuzunguka ule mji, kuzunguka, wanatenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baada ya hapa nataka ukaanze kutenda. Ukitenda Bwana naye anakwenda kufanya. Sasa hebu tuangalie sasa hapa kitu kimoja kirahisi ambacho kitatusaidia wote. Mathayo 18 mstari wa 18. Naomba nisomee kwa haraka. Sikiliza hapo.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Amesemaje hapo? Amesemaje?
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Amesemaje hapo? Tujibu, amesemaje? Amesema amini. Hebu rudi, amesema?
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Kumbe anasema aminini, aminini. Yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa fanyaje?
Yamefungwa mbinguni.
Yamefungwa mbinguni. Kwa hiyo unaamini. Endelea. Washa mic hiyo inawaka, haina shida.
Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Ndiyo. Na yoyote mtakayofungulia duniani, nafungulia maisha mema, najifungulia uzima, najifungulia kupiga hatua, lakini pia najifungulia magonjwa, najifungulia madhaifu, najifungulia umasikini. Yote yanawezekana. Tatizo unafanyaje? Unafunguaje? Endelea.
Tena nawaambia ya kwamba
Tena nawaambia kwamba
wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote,
ngoja, kumbe sio mmoja eh? Kumbe sio mmoja eh? Ni wangapi?
wawili wenu
Wangapi? Kumbe akiwa mmoja hafungi, si ndio? Au anafunga? Mjibu, anafunga
sana.
wawili. Kwa hiyo kumbe akiwa mmoja, mmoja hafungi mbingu, mmoja hafungi ardhi. Kumbe mmoja haondoi masikini, kumbe mmoja haondoi magonjwa, kumbe mmoja haondoi shida. Kumbe wawili wenu, wawili wenu, sawa sawa. Kwa hiyo kumbe shida ambazo tunazo hauhitaji uwe mwenyewe, angalau kuanzia wawili na kuendelea, sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, yani changamoto yoyote ambayo iko mbele yako huiondoi mwenyewe, huondoi mwenyewe, unahitaji mtu au watu. Ndio pale ukiwa binafsi. Endelea.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote
Kumbe hawa wawili sio tu wewe wawili wapatane kwenye nini? Jambo lolote. Mimi hapa na mama, sawa, napatana naye kwenye jambo. Mimi na mama tunapatana, mama Sesi, twende kule Umasaini tukapeleke injili, unasemaje? Mimi nafikiri kule hakufai, mpaka hapo tayari hiyo haiwi. Twende kule Masaini tupeleke injili, twende tayari. Kwenye lipi? Kwenye jambo. Jambo hilo tukilifanya linakuwa, lakini imeanzia wapi? Kwenye kupatana. Kumbe kwa nini hatufanikiwi? Kwa sababu tuko wawili lakini hatujapatana. Mnasikia? Mnanielewa? Yaani tuko hapa kanisani, sawa, tuna changamoto zetu, tuna shida zetu, tuna masikini wetu, tuna magonjwa yetu, alafu tuko hapa tunaomba, lakini kumbe kuna eneo hatujapatana. Ndio maana shida bado zipo. Ndio maana basi huyu mwenzangu shida bado anayo. Kumbe huyu bado anayo. Why? Mimi na yeye hatujapatana. Kumbe mimi na yeye tukipatana hili jambo linafanyika. Endelea.
watakaloliomba, hao wawili waliopatana, jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hiyo kumbe hawa wawili wasiishie tu kupatana. Wakishapatana, wakimaliza, Jambo hilo wampelekee nani? Baba. Yaani waombe kwa jina la Yesu, wampelekee Mungu, alafu Mungu atafanya. Wangapi mmeelewa? Yaani ni hivi, ili Mungu atubariki hapa lazima mimi niungane na wewe. Okay. Hebu nitoe mfano. Nataka Mungu anibariki katika uchumi, niwe milionea au niwe bilionea. Sawa sawa eh? Nautaka sana. Haleluya. Kuna ambaye hata kuwa milionea hapa. Haleluya. Kumbe mimi nataka Bwana aninue, anifanye kuwa milionea. Siombi hivi, Baba niinue katika uchumi, nifanye kuwa milionea Baba, nifanye kuwa bilionea. Bwana akuita. Anisikii, nampigia kelele. Ndio maana angalia, kanisani tunakuja sana, lakini maisha ni yale. Kwa nini tunaomba vibaya? Anasema kwenye Yakobo, mnaomba hata mpati kwa sababu mnaomba vibaya, kwenye Yakobo. Kumbe natakiwa niombe hivi, Baba Bwana Yesu, niko mbele za uso wako Bwana, angalia hawa watu hapa kanisani wamekuja mahali hapa, wanahitaji wakuone wewe. Bwana Yesu, naomba unipe fedha ili fedha hii imsaidie mchungaji, ili fedha hii imsaidie mama, ili fedha hii labda imsaidie dada yangu pale. Bwana, naomba uniinue, nipe fedha kwa ajili yetu. Umeona? Kwa ajili yetu. Unafikiri Mungu afanye? Unafikiri Mungu afanye? Anafanya, kwa sababu wewe hujaomba mwenyewe mwenyewe. Jamani, sio mimi nasema, ni Biblia kwamba wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote, wakiomba Baba atafanya. Sasa ukiwa mwenyewe unaombaje? Umeelewa vizuri? Maisha ya ushirika, maisha ya ushiriki ndio hii tunaita general life. Hatua sasa ya maisha, unaanza kuingia katika ushiriki. Jamani, mnafahamu huyu tajiri huyo anaitwa Mo, si ndio? Si ndio tunafahamu eh? Hebu niambie, ule utajiri wote ule ni wake mwenyewe? Hapana. Kuna watu wamewaajiri, si ndio? Kawaajiri, kila mwezi anatoa mishahara. Haleluya. Nenda kaangalia mabosi ambao wana hali mbaya, wameajiri watu alafu hawawalipi watu au wanawaonea watu. Kaangalia utaona wana hali mbaya. Kwa nini? Bwana amempa pesa ili hiyo pesa asaidie na hao wengine kabisa. Kuna mtu kabisa mke wake na watoto wake wanategemea baba aende pale kwa huyu jamaa afanye kazi, apate hapo shilingi 20,000 apeleke kule nyumbani. Bosi ananyima huyu mtu pesa yake. Nini ambayo pale inatokea? Laana inapita. Huyu mtu haendi popote. Naelewa vizuri eh? Yaani nakupa siri. Kama wataka kuinuka, omba na watu. Omba na watu. Weka watu kwenye mpango wako, waweke watu. Ione hivi, Bwana akinipa let's say 10 million, na mdogo wangu pale nyumbani nitamuinua. Bwana akinipa milioni 50, na baba yangu pale nyumbani, na mke wangu, na watoto. Zaidi ya yote kabisa, muone Mungu kwanza. Bwana akininua hapa, kuna mchungaji pale. Sio mchungaji Mtumishi Steven hapa nimevaa kiatu changu kimepasuka alafu wewe umeomba umepata pesa, badala basi hata utoe shilingi 20,000 umpe mtumishi avae kiatu, unamwangalia kama alivyo tu. Mtumishi amevaa suruali imepaa, imeraruka au imechakaa hapo kwenye kalio. Ana nguo yake ile ile moja. Ni kweli ana ile moja, kumbe wewe uombe Mungu sasa. Bwana, nimemuona mchungaji ana suruali yake ile ile moja anairudia kila siku. Bwana nipe pesa nikanunue suruali ya mchungaji. Unapata haraka. Unaelewa? Jamani, yani tuelewe, hakuna ambacho hakina masharti. Hakuna. Hakuna ambacho hakina masharti. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Malizia.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
Walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
Wamekusanyika kwa jina la Yesu, sio jina la Steven Jacob. Sio jina la mchungaji Jacob. Sio jina la Vulfrida. Haleluya. Enda kaangalia makanisa ambayo watu hawana hatua, wamepachika majina yao huko. Hii ni huduma ya Steven Jacob. Mnaona kitu? Yaani mtu kanisa. Okay, acha niache hii. Acha hii nisiseme. Nenda kaangalie. Okay, kaangalie huduma yoyote ambayo haina jina la kimungu, ina jina ya mtu, alafu angalia watu hapo, utaona hawa watu wamekusanyika kwa jina la Jacobo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sisi wakati mimi Bwana ameniita kufanya kazi ya Mungu, jambo la kwanza niliomba jina. Bwana, unaniita wapi? Akaniambia Christ Community. Kwa Kiswahili ndio hii kitu hapa, huduma ya Kristo. Nikiwa da 2014. Tumekuja hapa Arusha juzi hapa, tunataka kuanza hapa. Bwana akasema hapa mtakuwa nini? Reseta. Sio majina yetu. Haleluya. Sio eti hii ni Jacob's Church. Bwana akatoa jina hapa ni huduma ya Kristo Reseta. Arusha ni huduma ya Kristo Reseta. Pale Kimara huduma ya Kristo basi juu. Majina ambayo hata kuangalia kama halieleweki, lakini ndio Bwana ameitoa. Huduma ya Kristo basi juu. Umeona eh? Kwa hiyo pale Kimara wanakusanyika kwa jina la Mungu. Hapa Arusha tumekusanyika kwa jina la nani? Reseta. Wakristo wote tunakusanyika kwa jina la Yesu. Je, mnapoweka mipango yenu au mpango wako unaweka kwa jina la nani? Haleluya. Mimi hata nikikuombea ukafunguliwa, sijiinui mimi. Bwana kushukuru maana umetenda hapa. Umenitumia kama chombo kumwombea huyu mtu akafanikiwa. Utukufu ni wako wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malizia.
Na kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Bwana asifiwe sana. Hii ni kanuni ambayo Yesu ametuambia. Nataka hivi ikiingia hapa isitokee huku, ibaki hapo katikati, ibaki hapo kichwani. Kwamba lazima utafute kusanyiko. Lazima kama hapo tumekaa hapa Arusha, kuna Dodoma, kuna kule Dodoma, kuna kule Himo Kilimanjaro, kuna Kimara, kuna kule Komela Marangu, kuna Iringa, ingawa leo simuoni hapa. Hebu niambie, sisi wote wa hapa Arusha na mikoani tukanuia mamoja. Hebu nafikiri Mungu hatuinui? Nafikiri hatuinui? Anatuinua. Tatizo tunasema tuko pamoja lakini mioyoni hatuko. Okay. Hebu nikwambie, katika ushiriki au katika maisha ya ushirika kuna kushiriki mambo kwa aina mbili. Kwa muda, tunasema ni kwa muda, alafu ni kwa muda na kwa kudumu. Yaani kuna kushiriki jambo au kitu kwa muda na kudumu. Muda, kuna muda mrefu na mfupi. Nisikie vizuri. Kuna watu kabisa tunamfuata Yesu kwa muda mfupi kwa sababu mimi sina pesa. Kwa hiyo nashirikiana na Yesu kwenye maisha yangu kwa sababu sina hela. Yesu hiyo hataki. Nashirikiana na Mungu kila siku, naomba, asubuhi naamka na sali, jioni na sali, nikilala na sali, kwa muda mfupi au mrefu kwa sababu na shida. Mungu hiyo hataki, wala Yesu hiyo hataki. Alafu kuna kushiriki kwa kudumu. Nashirikiana na Mungu kwenye maisha yangu kwa sababu nataka Mungu atukuzwe. Okay, kuna kwenye kudumu kuna kushiriki milele alafu na uhai. Bwana asifiwe sana. Hamjawahi kuona kuna mtu anakuwa na wewe kwa sababu una hela. Yaani una hela unakuwa naye, si ndio? Siku hela zikiwa hazipo, hayupo. Kwa nini? Siku za uhai wa hela zako ndio yupo. Kumbe huyu mtu haji kwako Sababu una Mungu ndani yako, kwa sababu una hela. Kimbia hao watu. Kimbia hao watu. Kimbia huyo mtu. Narudia tena. Ukiona mtu anakupenda wewe, anakukubali kwa sababu tu labda una pesa, ujue pesa zikiondoka na yeye ameondoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sisi watumishi huwa tunajua kuna baadhi ya watumishi upako ulivyoisha na kila mtu kushoto kwake. Ndio na mimi nataka mimi unikubali mimi, unipende mimi, uniheshimu mimi, sio kwa sababu huyu ni Steven, kwa sababu ya Mungu aliyoko ndani yangu basi. Kwa sababu ya Mungu aliyoko ndani yangu basi. Sio unajua huyu labda Steve huyu labda jirani yangu, au rafiki yangu, kaka yangu, mwanangu, kwa sababu ya Mungu aliyoko ndani yangu. Kwa sababu ndani yangu mimi Mungu anakaa milele. Nimeamua kuishi maisha ya kimungu milele, nikiwa hai na pia nikiwa mfu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuingie kwenye maisha ya ushirika. Usianze kuishi mwenyewe mwenyewe. Shirikiana na watu, watu ambao Bwana amekuchagulia. Usikae mwenyewe mwenyewe. Kuna siku moja mchungaji hapa alipaga story ya mtu mmoja ambao walikuwa vitani. Nafikiri alikuwa ni ndugu yake kama sikosei, au ni jamaa. Wameenda vitani. Nafikiri ilikuwa ni vita ile ya Kagera, ambako wameenda kule vitani, alafu akawa jamaa amejeruhiwa, watu wameondoka, yuko mwenyewe.
Ni Msumbiji.
Msumbiji amejeruhiwa, amebaki pale mwenyewe. Amelala usiku, anakufa mwenyewe. Usiku mzuka wa mama yake ukamtokea, ukamwambia hivi, mwanangu, mbona unakufa? Akamwambia niko mwenyewe, nimeachwa. Akamwambia hauko mwenyewe, ita watu. Na waitaje? Sauti sina. Akamwambia ita watu, waite. Usikae mwenyewe hapo, utakufa kweli. Ita watu. Sasa sasa siwezi. Akaambiwa, kwani una nini hapo? Na bunduki. Una nini? Mabomu. Lipua. Lipua, hao watu watakuja. Kwa hiyo akajiumama pale, akachukua bunduki akapiga, watu wakasikia huko. Akasema tumevamiwa. Tumevamiwa. Watu wakaenda, wakanyata. Wanamkuta jamaa amekaa pale, ameoza mguu, si ndio?
Shoga wote.
Mguu tayari umeshaoza. Lakini angalia, kwa sababu alikuwa mwenyewe mwenyewe, alikuwa anakufa. Kumbe ana vitu vya kuwaita watu waje kumsaidia. Nikuulize, wewe una kitu gani cha kumuita Mungu akusaidie? Haleluya. Wewe una nini ambacho ukikifanya tu kitamshtua Mungu huko mbinguni ashuke akusaidie? Huyu alikuwa ana bomu, akachomoa, hey, tupa huko, puu. Wakasikia, tumevamiwa. Kumbe sio vamizi, ni mtu anaitwa aje kuokoa. Wewe una nini cha kumuita Mungu? Una nini? Una nini cha kumuita Mungu akuondoe kwenye masikini? Una nini? Una nini cha kumuita Mungu akuondoe kwenye dhiki? Akuondoe kwenye nyumba za kupanga? Una nini? Yaani una nini ambacho huyu Mungu utamuita alafu atakuondoa kwenye nyumba za kupanga? Uone kwenye nyumba yako una nini?
Unga kidogo, nataka nile mikate yangu.
Nini? Una nini? Sema nini?
Na viunga kidogo.
Na viunga kidogo. Nile mwenyewe na sasa huo unga usile wewe. Maana ukila wewe utakufa kweli. Mpe Elia ale. Mpe Elia ale. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine tu kabisa hapa tunaongea hapa. Wote hapa tulioko hapa Arusha na mikoani. Kutoa tu zaka ni shughuli. Zaka sehemu ya 10 ni mziki. Alafu huyu mtu eti anataka awe bilionea. Sahau, sahau, forget. Kwa sababu wewe huna cha kumpa Mungu ukamshawishi akushushie millions of money. Huna. Huna. Na hii tu laki mbili hii tu, hii laki mbili hii ni ada ya mtoto. Ndio unga huo. Hii laki mbili hii sina, pale nyumbani hamna mchele. Umeona? Yaani hii tu ya kiatu, ya kununua nguo.
Umeelewa vizuri eh? Bwana akuinui. Yes. Sasa ndio hii tu, ndio hii tu. Sasa natoaje zaka? Natoaje? Ndio hii tu. Sasa wewe kale. Ukishakula ndo pale ubinafsi kwamba kuishi mwenyewe, local life. Maisha ya chini. Huamki. Kwa sababu hutaki ushirika nani? Na Mungu. Umeelewa? Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu niwapeni mfano wa uhalisia kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kwa nini zaka iliwekwa? Kwa sababu Mungu aliona kabila la Walawi watakiwa wakae nyumbani mwa Bwana, sawa sawa, wafanye maombi, wamuite Bwana. Hawana muda wa kwenda mtaani. Ukaambiwa toa zaka ili ile zaka ifanye kazi hapo madhabahuni. Labda inue maiki, ifanye hiki, mchungaji apate labda nini? Ugali, sawa, ale ashibe, asikae njaa. Haya. Umeambiwa toa zaka, mchungaji apate unga, ale ashibe, akuombee. Wewe umekula yote, mchungaji analala njaa. Niambie, subiri na wewe miezi miwili inayokuja utalala njaa. Naelewa vizuri eh? Yaani ushirika, okay. Nisikie vizuri. Mtoto uliokuwa naye labda huyo hapo, sawa eh? Hivi unafikiri kama haumpi chakula ataishi? Hawezi kuishi, si ndio? Kwa kumbe ukienda huko mtaani kwako ukafanya shughuli, lazima utenge fedha. Hii fedha ni kwa ajili ya unga wa mwanangu. Jana kuna bwana ambaye nilikuwa naongea naye, akaniambia mtumishi, na hali mbaya sana ya uchumi. Nikamwambia haya, nikamwambia okay sawa. Nikamuuliza kanisani mara yako ya mwisho kwenda lini? Akaniambia mimi kanisani naenda kila siku. Nikamwambia oh okay sawa. Nikamwambia unatoa zaka? Natoa kabisa. Nikasikia ndani yangu kwamba huyu bwana akiwa na pesa ugomvi nyumbani. Nikamuuliza hivi, wife yuko hapa? Unajua mke wangu tuligombana tu juzi hapa, ndio ameenda kwao, ameniachia watoto. Nikamwambia sawa, naomba unipe namba ya simu ya mke wako niongee naye. Naelewa vizuri eh? Yuko huko mkoani huko. Akanipa namba ya simu ya mke wake, nikaongea naye. Yule mama yule alipromosha, akaniambia huyu mzee usimuone hivyo. Huyu bwana amepata hela akahamia kwa kimada, akatuacha hapa na hali mbaya. Hapa tu nilipo nimeenda kwetu ili angalau kule nikale. Yaani ameenda nyumbani kule ili ale, baba yake amsaidie kuishi maisha. Kwa nini? Baba amepata hela kahamia kwa kimada. Baba kapigwa laana, sasa hela hazipo. Umeona? Nikampigia tena simu mara nikamwambia hivi, sikia ni hivi, katengeneze na mke wako, Bwana atakubariki. Hakikisha wife anarudi nyumbani, alafu pesa yako mpe mke. Mpe mke apangilie. Hapo ndo utainuliwa. Otherwise utoki. Kuna wakati Mungu hakupi pesa kwa sababu kumbe wewe ukiwa na pesa hujali uliokuwa nao, hujali mke labda, au hujali mume, au hujali watoto. Kwa hiyo Bwana anakunyima. Yaani sasa tu mbona kwenye hii ndoa mama ndio mwenye hela nyingi, mbona huyu hana? Wewe unataka kupata wewe, haziliwi hapo nyumbani, haziliwi hapo, zinaliwa huko nje huko. Mbona baba yeye ndo ana hela sana, mbona mama yeye ndo masikini? Yawezekana. Yawezekana huyu mama pesa zake haziliwi hapo ndani. Baba hali hela yake, watoto hawali hela, house girl, house boy au wajakazi wa nyumbani hawali ile hela. Mungu akubariki. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Nawafundisha kufanikiwa kwamba Mungu anaanzia kukuinua pale unaposhirikiana na watu. Unashirikiana nao kwa vitu vyako, kwa mambo yako, kwa akili yako, kwa kila ambacho uko nacho. Ila hao watu chague. Hebu tusomee kitabu kile cha, tumalizie hapo alafu tuombe. Matendo ya Mitume nisomee 15 mstari ule wa 40.
Paulo akamchagua Sila
Lakini Paulo akamchagua Sila. Ndiyo.
akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana.
Haya. Anasema Lakini Paulo akamchagua nani? Sila. Haya, hamia tena 16, tumalizie 16:25. Hapo hapo mbele yake. Sura ya 16 hapo hapo.
16:25.
Mpaka 27. Tumalizie hapo afu tuombe.
Lakini panapo usiku wa manane,
Panapo usiku wa manane, msikilize.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu, ndio.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Umeona eh? Watu wawili hao. Unasikia?
Ghafla pakawa tetemeko
Ghafla pakawa tetemeko kubwa, watu wawili hao.
kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Ndio. Misingi ya gereza ikatikisika. Misingi yani huku chini, hii chini huku. Nyumba ikatikisika. Okay, hapo potishia. Angalia, Paulo akamchagua Sila. Mwanzoni Paulo alikuwa yuko na Petro, wakawa hawaelewani. Akaenda akamchagua Sila. Sawa? Akaondoka naye, wakafungwa. Kwa sababu ni wamoja, wameingia gerezani, maombi yao yakatingisha ukuta. Watu hawa wawili tu. Paulo akamwacha Petro, akaambatana na Sila. Sawa sawa? Tafuta wa kuambatana naye. Narudia tena. Unataka kufanikiwa, tafuta wa kuambatana naye. Nyie ambao mmechagua kuambatana na huduma ya Kristo, mtaona tu baada ya miaka kadhaa, mtaona tu. Wengine mmeshaona. Wengine mmeshaona. Leo tu kuna mama mmoja amenipigia simu, ananiambia kweli nabarikiwa sana na mafundisho haya ya YouTube kule, kweli Bwana ameninua kiuchumi. Wiki iliyopita tu hapo, mtu ambaye hata yani sio kabisa hata mshirika wa kwetu hapa ametuma shilingi, yani mtu ambaye sio mshirika wa, hayupo kule mtu, yani sisemeje, yani sio mshirika wa kanisa hili, lakini anafuatilia ile YouTube perpendicular bisector, anafuatilia fundisho kwa fundisho. Amemuona Bwana, amemuinua, anatuma zaka yake hapa. Mtu wa nje tu huko anabarikiwa. Sasa mimi nashangaa sana kwamba kwa nini hao hapa wako vile vile. Huyu wa nje tu ambaye hata simjui anatuma pesa, mimi hata sijui hii hela imetokea wapi. Juzi ndo kabisa kaamua kabisa ajiseme, mimi ni mtoto wako wa nje. Akaniambia mimi ni mwanao, mtoto wako wa nje, nipo. Anasali, yani yeye anasali KKT. Lakini ona zaka yake anatoa hapa. Anasali wapi? KKT. Lakini zaka anatoa wapi? Anatoa hapa. Sijakaa naye, sijamuombea. Mafundisho tu, mafundisho tu, mafundisho tu. Anakuja hapa Arusha, nitamuona, amesema atakuja hapa kunisalimia. Yupi ni Paulo wako wewe uliomchagua? Lazima umchague Paulo wako. Alafu wewe na wewe Paulo mpatane, alafu kwenye hilo patano make sure unatekeleza. Narudia tena, ukiona upige hatua ni kweli mko pamoja lakini hamna umoja. Tuko pamoja lakini umoja haupo. Ndani ya mioyo umoja haupo. Hamtoboi. Wewe popote. Hatuendi popote. Haleluya. Tukitaka huduma ya Kristo tufanye vitu vikubwa, lazima tushirikiane kwa kupatana kwa jina la Yesu. Yale ambayo Bwana amesema tufanye, tufanye. Ni bora ufanye ukosee, uamke uendelee. Haleluya. Kuna watu tukifika engo za fedha ni mziki. Niombee kote yani, tukifika haya toa zaka, ni mziki. Atapiga bolingo, akate viuno. Baada hapo ataamua ahamie kwenye reggae. Baada hapo ahamie kwenye twist. Kashinda kabisa. Kama ni Mzigua ataimba nyimbo ile akizigua ile. Inaimbaje ile nyimbo? Haleluya. Kama ni Mchaga ataimba Kichaga sasa. Hapo kaambiwa atoe zaka. Alafu hatoi, alafu mtu anataka ainuke. Unainukia wapi? Kila kitu kina formula yake. Juzi kuna mtu nikaa namwambia. Tena hata huyo mtu ni ndugu yangu. Kana namwambia maisha yana formula, maisha yana kanuni. Nikamwambia ndoa ina formula yake. Ukikosea tu uendi. Uchumi pia una formula yake, una formula.
Afya ina formula, ina kanuni zake, fuata kanuni zile. Huombi sana, unasali tu, Baba naomba uniinue kwa ajili ya fedha zangu, kumaliza mambo hayo. Mimi kwenye masuala, okay, anyway. Tusimame tuombe. Bwana akupe roho ya ushirika. Bwana akupe roho ya ushirika. Bwana akupe roho ya ushirika. Usiku wa kuamkia leo kuna kitu ambacho Bwana ameniambia na mbona niongee tu hapa hapa. Niongee na watu wote tulioko hapa Arusha, tulioko mikoani huko na maeneo mbalimbali. Bwana akaniambia tutembee kwenye wakati. Lakini pia akaniambia kwamba kuna vifo vinakuja. Nikaambiwa kwamba, yani nikaona tangazo la vifo. Tangazo la vifo kwamba Tanzania kuna vifo vinaingia, vifo vya mfululizo vinaingia. Na kiuhalisia kabisa vifo hivi vimeshaanza. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba niambie watu waingie kwenye basi. Waingie kwenye basi. Basi maana yake ni wakati wa Mungu. Watu waishi kwenye uwepo wa Mungu katika wakati wake. Haleluya. Naomba nirudie tena, watu wote mnisikilize. Bwana ameniambia hivi. Kuna vifo vinakutokea katika hii nchi vingi, vingi sana vinatokea. Ingawa watakaoanzwa ni viongozi, na kwenye Chama cha Mapinduzi pia kuna vifo kule vitaingia vingi sana kwa walimu wakuu wa primary, sekondari na wa kawaida. Lakini pia katika nchi pia kuna vifo vinakuja. Akaniambia hivi, ambia watu wakae kwenye uwepo wangu. Pia nikaona kuna ng'ombe ambaye anafukuza watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ambaye muda huu mnanisikia, kaeni kwenye uwepo wa Mungu, ndio njia pekee ya kupona. Ndio njia pekee ya kuokoka na haya mambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukae katika uwepo wa Mungu. Lakini pia nakumbuka mwaka jana niliongea kuhusu habari ya gharika za maji. Mmeona zimekuja eh? Mmesikia huko Rufiji, mmesikia hata hapa Arusha, hata leo tu kuna mtu hapa wapi hapa Engo, hapa Engo. Kuna haisi ya wanafunzi imeingia kwenye mto, imekwenda na maji. Sijui hao watoto wamepona au la, mimi sijui. Ndio vipi tena na hiyo kamera? Lakini pia nimesikia huku wapi huko Kisongo maji, Rufiji kule, Morogoro magarika ya maji. Lakini Bwana aliniambia hivi, watu waende wapi? Mlimani, watu wawe wacha Mungu. Haleluya. Kupona kwetu na haya majanga ambayo yatadumu miaka 7 ni sisi kuwa wacha Mungu. Watumishi wa Mungu ambao muda huu mnaniona, mnaniangalia hapa, iweni wacha Mungu, ambieni watu wenu wamche Mungu, wakae kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ibilisi ili apige watu, inabidi kwanza awaondoe kanisani, waende wakae mitaani, wakae huko ili ibilisi awapigie huko. Kwa hiyo ambieni watu wenu warudi makanisani na wamche Mungu katika roho na kweli, hiyo ndio pona yao. Kwa hiyo mtu ambaye hatasikia haya ninayomwambia, Bwana atupe kamera. Bwana atupe kamera. Kwa hiyo mtu wa Mungu yeyote yule ambaye hatafuata haya ninayoongea hapa, nyumba yake itakuwa ina misiba. Unaweza ukafiwa na mtoto au mume au mke au baba au mama. Ndio kitu ambacho kinakwenda kutokea. Naongea leo mambo yakiwa bado hayajatokea. Hilo ndio ambalo Bwana ameniambia niseme. Nimeona nisikae tena kurekodi, niongee tu hapa hapa na wote hapa mmenisikia. Kwa hiyo mjitahidi tulioko hapa tuwe wacha Mungu. Haleluya. Tuepuke vizambi vya kijingajinga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi naomba ushike sadaka yako.